Sir, please give me my phone.
Tulia, tulia. No. Si mlifuta?
Sasa time
Si eh?
Please.
ashajua ndo unashinda uking'ang'ana na yeye.
Mlifuta? Si mlifuta? Ah, mlifuta.
Please.
Now, actually,
Wewe madhe, nilikwambia udelete hizo messages hata wewe.
It's okay, it's okay. We are supposed to be
Actually now I'm taking it far from here.
Ah bana.
Now, ah. Sikizeni. Leta hiyo key. Leta hiyo key haraka.
I don't have the key.
Leta key.
Sina.
I'm going to use force.
Hey, officer.
Eh?
Sina.
Ingia hapa. Ingia hapo ndani.
Si huyu ndo tuko na yeye.
Leta simu. Ingia ndani.
Kwani wewe tunaenda na yeye?
Ingia hapo. Ingia hapo.
Officer.
Kwani tunafuatana?
Ingia hapo ndani. Ingia hapo ndani. Ingia hapo. Sasa tuone sasa.
Hey,
Lazima turudi.
Tukirudi huko tutaanza kusibua ile vidonda ilifanya nini?
Ai, sijui amani hii imetoka wapi ya kutuambia turudi.
Haikuwagi hivyo. Sasa mnanirudisha huko, mnataka sasa
Sijui. Mimi sijui. Na unatuambia Gachungwa bado utakaa na yeye. Ai.
tungeongea yale tunaongea hapa, tuyamalizie hapa, hayo mengine tutajua baadaye.
Gachungwa kama ako hapo, kama Gachungwa
Sawa, uzungumza na mzee.
We?
Mzee, usiniangushe tafadhali. Hivyo tumesema.
Mnaangushana mkipelekana wapi Yesu? He, niambie.
Sasa mimi nimewaita, nimekuita ili tuongee, ili tuweze kurudi kwa nyumba, tuweze kuendelea na maisha vizuri. Nimefikiria, nimefikiria, nikaona kuna mambo haiendi vizuri, na nikawa na mawazo inanisumbua sana, hata sielewi ni nini imekuwa. Nikaona njia niliyopitia sio njia ambaye ni nzuri, nikajirudia, nikaona sifai, mambo kama haya hayafai. Kwa hivyo ndio nikaona wacha nikuite tuweze kuongea ili urudi kwa nyumba, tuweze kukaa pamoja, tuweze kuendelea kama familia.
Derek ako wapi? Brenda ako wapi tukirudi kwa nyumba? Tukirudi kwa nyumba, watoto wako wapi? Kwanza Brenda ako wapi?
Hao watarudi,
Umetuambia turudi kwa nyumba.
hao watarudi, na nitajaribu nione vile hawa watarudi, kwa sababu singependa kukaa nikisikia watoto wangu wanatabika. Ningependa kukaa na watoto wangu na familia yangu ili niweze kuendelea vizuri na niweze kuwa na maisha mazuri kama vile nilikuwa, maana ninasumbuka sana na nimerudia, nimejirudia sana, na nikaona kuna mahali, unajua mambo ingine mtu anaweza kuleta bila kujua, na ikiwa mtu anaweza kuleta bila kujua, mtu huo huwa anatafuta njia ile atarudi, na ndio nimefikiria sana, nikaona lazima nirudishe watu wangu kwa nyumba tuweze kuendelea.
Lakini si ni wewe ulileta hii yote? Ni wewe ulileta hii yote. Unajua mimi naona kama ni sinema.
Kwa hivyo mama, rudi kwa nyumba.
Mimi naona kama ni sinema. Ama unataka turudi tuwe?
Siwezi kuwaua,
Ai. Aje sasa unatuambia turudi kwa nyumba aje?
siwezi kuwaua kwa sababu
Yes, tutarudi kwa nyumba hata sikatai. Na nyumba yangu ulileta mama akae huko. Tutakaaje?
tutajua vile utakaa.
Aje?
Mimi nitapanga mpango.
Nataka uniambie saa hii.
Mpango sitakwambia saa hii,
Nirudi sasa akiwa huko.
nataka kwanza niangalie mpango huo.
Nakuuliza nirudi akiwa hapo. Ama unataka nirudi akiwa hapo?
Au kile tutafanya, utarudi nyumba yako ile ulikuwa nakaa, alafu na mimi nitajua vile atakaa. Sawa.
Ai, mimi sioni kama tutakaa na huyo mwanamke. Sioni kwa sababu ni mambo machafu sana alifanya. Alienda na alichukua mtoto wetu akakuwa marafiki. Na we ukaenda hapo ukakuwa marafiki. Sasa unaona kama tutaweza kukaa kwa nyumba moja ama ati akuwe familia yetu?
Sikia mama, sasa ile nataka nikwambie,
Hivyo tu Mungu amekusaidia ufikirie, unaona kama itakuwa na
itakuwa ni mzuri kwa sababu
ati mzuri
hiyo makosa tumerekebisha na wewe, kwa sababu sasa tukirudi kwa nyumba sasa tukirudi
na nani? Eh? Tumerekebisha makosa na nani? Hiyo kuko kuwa alikuwa na Derek, tutafutaje?
Mambo hayo tutajua vile utafanya, na tujue ya kwamba hakuna mtu hakosi.
Hiyo si mambo na kukosa.
Kukosa kwa sababu usingefanya hivyo.
Hiyo hata haikuja iko kuonekana hivyo. Ukuwe na kijana yako wasikia kuna bibi na bibi mwingine. Huyo bibi na wewe unaenda unamchukua unamweka kwa nyumba yako. Huyo bibi anasema kona mimba, haijulikani kama ni yako ama ni ya Derrick ama ni ya nani. Hey. Alafu natuambia turudi aje?
Sasa hiyo mambo ya kuangalia mambo hayo iliyopita, watu wanatakiwa kutengeneza mambo mapya. Hatuwezi kuangalia ile aliyopita, kwa sababu nimejirudia na nikaona makosa yale yaliyopita, tuyaache, tuanze ingine.
Mapya na huyo makosa je? Nasema makosa, kama anaona makosa angeweka huyo mwalimu nje, arudishe, aturudishe, lakini huwezi ukaturudisha na huyo mwanamke hapo, atuseme umeturudisha.
Mimi nimekuambia vizuri na nakwambia nitakurudisha kwa nyumba yako, lakini mambo hiyo ingine nitajua vile tafaa.
Mimi sitafurahia, sitafurahia ukiwa na Gachungwa haya, kama unaita Gachungwa, na alikuwa wa Derrick, na wewe sasa unasema mimba ni yako, na mimba tena ilikuwa inasemekana ni ya Derrick, alafu niambie tutakaa na mwanamke kama huyo?
Hatutazungumzia mambo ya hiyo sasa.
Mimi unihakikishie utamwacha.
Hiyo mambo hatutazungumzia.
Mimi si unihakikishie utamwacha?
Yale mambo tunazungumzia leo ni urudi kwa nyumba. Hayo mengine tutafanya nini?
Tutafuata.
Tutafuata.
Hapana,
Lakini mzee, nikuulize.
mimi siwezi nikakubali.
Sawa. Kwa sababu
Na unaona hivyo amekuja akiwa cool. Watu kama ndio unasikianga watu walirudi wakauliwa wote. Juu sijui mpango ule ako naye.
okay, mama, eh? Unajua tukiomba pia tunaombanga tukipata chance tukitumia. Kweli mama?
Yeah.
Wakati mwingine ni vizuri kusikiza. Mimi advice ambayo ningekupea mzee, pale Runda pale, kile nyumba ni ya mama hapa. Kwanza hata kabla mama afikirie kwenda pale, kunahitaji kwanza wewe mwenyewe ukubali kwamba ulikosea, umwombe msamaha vile inavyopaswa kufanyika. Na pia ukikubali makosa yako, uondoe hiyo makosa. Ama namna gani mama? Uondoe hiyo makosa kwanza. Yaani kama sasa tungekuwa tukiongea hivi tukijua Brenda labda ako kule, Derrick ako kule, Joy pia ameenda kule, ni mama amebaki kurudi, na ile mkosi umeondoa kwa boma pale, pastor anaombwa, anaenda pale anaomba, anafanya tambiko, kila kitu kinarudi vizuri. Maana saa hizi hata kile kitanda ni vigumu sana mama kwenda kukilalia. Ama mama unaongea vibaya?
Mimi hata siwezi nikalalia.
Hata ile room yenyewe atakuwa na feel vibaya. Lakini mama pale hiyo room usichukie, ni yako. Lakini zile vitu ziko ndani labda ndio unaweza badilisha. Ni kweli? Kulingana na kanuni za ndoa, tunaweza sema yenu ilijaribiwa na mzee, wewe ndio umejaribiwa zaidi, na ukakubali majaribio, ukaanguka mtihani, yakaenda vile alienda. Lakini mzungu akarudi akasema better late than never. So ondoa hii kitu inaita kashugua kando. Then ujue sasa ni mama, uchukue mama upeleke pale. Mama umpigishe lap kidogo, mpeleke Dubai, enjoy kidogo, uzuri uko na pesa. Peleke kidogo, enjoy kidogo. Upeleke yeye Amerika, Malaysia, sijui wapi kwenye wanaendanga kufurahia. Rudi pale, mtengeneze familia yenu, hata mimi nisikue. Lakini mrudi poa. Hiyo tu ndo ombi langu mimi peke yake. Mzee, unasikia namna gani?
Mimi nasikia hiyo mambo na nimekubaliana na wewe,
Umekubali?
na nikasema ya kwamba hapo mbeleni nilisema nimekosea.
Umekubali kutoa Kasugua?
Sasa
Umekubali kutoa Kasugua pale?
ile kitu nitafanya, kwa sababu niko na mali nyingi, nitamrudishia kwa nyumba yake,
Umtoe hapo.
alafu hiyo ingine ni yangu, nitajua mahali itafanya.
Mama akitolewa haiko kwa nyumba nyingine, utakuwa sawa kurudi kwako? Utaki? Mama amesema hataki.
Sasa kama hataki, hajanisamehe,
Mimi kwa sababu Kwa sababu sasa huyu bibi atakuwa wake ama atakuwa wa Derek? Mambo ni mawili tunauliza. Mbona huwezi ukaachana na yeye hata ka mimi hata sasa sijui kama utaweza kulea mtoto akiwa wako ama wa kijana yako. We hauoni hata saizi hauoni.
Wewe unajuaje ni wa Derek ama ni wangu?
Sinasikia.
Hapo ndio naweza jiuliza, kwa sababu narudi hapo, huwezi jua.
Unajua mzee, msichana ametoka mbio nje.
Huwezi jua.
Macho huko nje akilia.
Sasa mambo hayo washana.
Sasa umekuwa watoto walie, watoto hangaike juu ya Gachungwa.
Sasa turudi kwa Gachungwa, angalia unaenda unarudi kwa Gachungwa, na nimekwambia mambo vile tutafanya, nikakwambia nitakurudisha nyumbani.
Mimi tukitoka hapa kwa Jane uniambie huyo msichana umeachana na yeye. Basi hata kama ni mtoto unataka kulea, umsaidie akiwa mbali na sisi.
Si ndio tumeongea hapa? Tukaongea nitakurudisha kwako, alafu na yeye nitajua kule nitapeleka. Na tukaongea na mzee mwingine hapa akauliza swali kama hiyo.
Mi siwezi siwezi nikarudi na kwako kama utaambia Gachungwa aondoke.
Sasa hutaki hata kule anaenda akae. Umenisamehe kweli?
Mimi hata sina ubaya na Gachungwa kako. Lakini ubaya niko nayo alikuwa wa Derek. Ukamchukua. Sasa familia itakaje? Hata kijana yako mtakuwa mkikaa na yeye aje?
Sasa hiyo mambo hiyo ya zamani tuache, kwa sababu kisamehe mtu ukumbuke ya zamani.
Brenda ako wapi kwanza mzee?
Hata Mungu, hata Mungu akikusamea angalia zamani.
Mi kwanza alete Brenda. Anatuambia tumsamehe, hata Brenda ako wapi?
Brenda ako wapi kwanza?
Nimekuambia Brenda nitamrudisha, nitajua mahali yako na nitamtafuta.
Ulisikia hata ukubali kusikiliza hiyo nini? Recording. Ulikubali kusikia recording?
Recording si nilisikia hapa.
Ukibishana.
Hiyo ni mimi, unajua
Ulisikia ukibishana na hata ukusikia hata kitu.
hiyo sio yako sasa. Hiyo nilisikiliza kwangu. Na mimi nilishika vile nilishika.
Mimi huwezi ukaniambia ati sijui ati nitoke ati sijui turudi, sijui Gachungwa sijui umefanya nini, uweko na mali mingi utamweka mahali pengine na huyo mimi sijali. Kama huyo Gachungwa alikuwa pure na Gachungwa hajahusiana au husiana na kijana yangu, siwezi nikauliza. Sasa si wanawanga. Lakini huyu analeta mtu ambaye wana
Ndio hiyo Joy amerudi.
Sasa sikia, hakuna jambo ligumu.
Joy.
Jambo linakuwa ligumu wakati mtu analichukua kwa ligumu. Lakini mtu akiamua kusamehe mtu na kuliondoa halitakuwa gumu.
Mimi sijakataa.
Sasa wewe ndio unaleta mambo kuwa magumu.
Sijakataa. Lakini tukikaa tutakuwa tukikaa na mtu ni wa Jo, ni wa nani, ni wa Derek ama ni wako? Mtoto ni wa Derek ama ni wako, tutakaaje?
Hiyo sio shida yako hiyo, kwa sababu mimi hiyo ni ya mtu mwingine.
Hiyo ni shida yangu sana. Na ni yangu kwa sababu umehusika. Kwani wewe ni wa nani?
Sasa hiyo mambo nimesema ya kwamba ya zamani tuachane naye, tujenge mapya.
Mimi siachani nayo hivyo.
Sasa ikiwa bado unayabeba tutakaa namna gani? Kwani haunisamehi? Na mimi nimekuambia nimekubali makosa yangu.
Ma'am, has Dad told you that he wants us to go back home?
Yes.
And what do you think about it?
I can't go home with that Gachungwa, Gachungwa.
That's the same thing I'm saying.
Question mark. Gachungwa.
That's the exact same thing that I've told you, Dad. If you want us to come back to that house, it's better that woman to get out of that house so that we can come back to the home.
Gachungwa.
If you want us to be a family again, bring back Derek, bring back Brenda. And I'll be comfortable, comfortable. Though I'll not be staying there for a long time, but at least when I go back abroad, I'll be knowing that I left my family in one piece. Please.
Mimi nimesema hapa na nimesema mkiwa hapa wawili, nikasema ya kwamba hawa wote tutawalete.
Na unasema tukiwa wawili, Brenda yuko, Derek hayuko.
Ndio nakwambia mimi nitajua vile watarudi na watarudi.
With that name Gachungwa. Labda uondoe Gachungwa kabisa, ukaambia Gachungwa enda kabisa, urudishe familia yako. Lakini kama una bado unataja Gachungwa,
Mimi sitaji Gachungwa, ni nyinyi mnataja.
Si ako ndani yetu, ako ndani yetu.
Mnataja. Na mimi nimewaambia nitamuondoa huko nimrudishe kwa nyumba yenu, nimuondoe huko.
Na kwa nini umekuja hivyo, umetuambia turudi kwa nyumba na hukutaka kusikia recording yako Gachungwa?
Nakwambia Gachungwa, mimi nimemuondoa kwa nyumba yenu, sasa nitawarudisha kwa nyumba yenu. Gachungwa aende kwingine.
Mkae tu na yeye.
Dad, unataka kuniambia evidence yenye ulioneshwa na DCI au kuamini kitu chochote?
Sasa mambo hayo hatutarudi huko tulikuwa. Nataka sasa tusolve ya mambo yote hapa.
Hiyo lazima, acha lazima turudi.
Tukirudi huko tutaanza kusibua ile vidonda ilifanya nini?
Ai, sijui amani hii imetoka wapi ya kutuambia turudi.
Haikuwagi hivyo. Sasa mnanirudisha huko, mnataka sasa
Sijui. Mimi sijui. Na unatuambia Gachungwa bado utakaa na yeye. Ai.
tungeongea yale tunaongea hapa, tuyamalizie hapa, hayo mengine tutajua baadaye.
Gachungwa kama ako hapo, kama Gachungwa make sure umeachana Gachungwa, turudi.
Dad, aende. Kama unataka turudi kwa hiyo nyumba, kwa hiyo mwanamke atoke kwa hiyo nyumba.
Gachungwa aende.
Mimi
Kama Gachungwa haendi, kana Gachungwa na basi sisi wachana na sisi.
naona kama hamunielewi.
Ai.
Dad, actually mi nimekuelewa.
Basi.
I understand the point. Naelewa venye unataka. But hadi sisi tuelewe. Hatutakuwa na amani tukirudi kwa hiyo nyumba as long as huyo mwanamke bado ako huko.
Nimewaambia vizuri, nikawaambia huyo mwanamke hatakuwa huko,
Lakini atakuwa wako bado.
nitamuondoa huko.
Akiwa wako tu.
Hiyo mambo ingine msianze kuangalia, hiyo tutajua baadaye,
Wacha kuturudi. Ai.
Hakuna ya baadaye, dad.
kwa sababu kuna vile, sikia, kuna vile huwezi kumwasha mtu akiwa na mimba yako, akiwa na mtoto wako,
Unajua aje kama ni yako?
Ni yako ama ni ya Derrick?
utamwashaje?
Ni yako ama ni ya Derrick?
Unajua aje kama ni yako?
Anaweza kukustaki,
Ni yako ama ni ya Derrick?
Or maybe even it's not Derek's, maybe that woman has
Anaweza
Na kuna Mwangi.
other men out there.
kukustaki na atakwambia huyo mlifanya nini?
Kuna mwingine alikuwa anaitwa Njoroge, watu wanne. Kwani wewe ndio utawekelewa hiyo mimba?
Nani?
Wewe.
Nani alikwambia?
Dad, ujue that woman, dad, that woman,
Sasa mumeanza kuniuliza maswali na nimewaambia sasa mkileta ile vidoda ya samani,
dad,
Ai, hapana.
sasa hatusolve problem.
listen, listen, dad.
Hapana, na sisi hatutakubali kufinyiliwa.
That woman, first of all, huyo mwanamke anajua uko na pesa, so hautajua hiyo ujauzito ama alitoa huko nje, hadi labda si yako na si ya Derrick, maybe ni ya mwanaume mwingine tu huko nje, but only because anaona wewe ni mtu uko na pesa na uko na heshima zako kivyako, that's why anataka kukuwekelea, dad.
Sasa wewe wacha nikuulize swali. Nikuulize swali kwa sababu wewe ni msichana wangu. Wewe ni msichana wangu, wacha nikuulize swali. Hiyo mambo unaongea mambo hiyo kwa nini? Kwa sababu hiyo sio ya rika yako. Mimi sio wa rika yako.
Huyu ni mtu mkubwa sasa. Huyu ni mtu mkubwa na Na unaona Gachungwa, unachukua Gachungwa rika zao.
Mimi ni baba yako. Unatakiwa unipatie heshima. Sasa unaanza kuniambia mambo kama hayo.
Dad,
In fact,
Gachungwa unachukua ya rika yao.
imagine yourself, mimi nikiwa na ujauzito yako, but I'm not your daughter.
Ai.
Let's assume I'm not your daughter, and then I get pregnant.
sasa wacha nikuulize, wewe si ulikuwa Amerika? Unajuaje ya kwamba hiyo uhusiano wetu na yeye ulikuwa namna gani? Ama unasikia mambo ya mama yako?
Si kwa sababu nimemuona dad na
Wewe hujui, lakini wewe
Lakini alikuwa wa Derrick.
nikaona tabia zake.
unasikia vile huyo anasema.
Nakuuliza, alikuwa wa Derrick?
Mimi sijui
We.
kama alikuwa wa Derrick, mimi sijui, na hakuna mahali ambaye mimi najua mambo kama hayo.
Mimi siwezi nikakubali kurudi kwako kama uko na huyo Gachungwa. Na kama ni mtu, wacha nikwambie, kama unataka kuoa bibi wa pili, hebu nikuulize, kama unataka kuoa bibi wa pili, sikukatazi.
Inaonekana hata wewe, inaonekana ninaweza oa.
Na mimi sikukatazi, lakini si huyu, si huyu.
Basi kama unikatazi, wachana na mimi.
Ende uchukue bibi mwingine utuletee na uletee watoto uambie sasa nataka kuoa.
Dad, unajua nakosa maneno ya kukuambia.
Lakini si huyu wa Derrick. Mwongo, siwezi.
Nakosa maneno ya kukuambia kabisa. Juu sikuwa natarajia uta behave venye una behave. Honestly, hapana dad. Sina hadi maneno ya kukuambia, like
Sasa
Kama mtu anasikia amechoka, amechoka, amechoka.
umenishtua, umenishtua kabisa.
Sasa nikikuja nasikia mturudi home. Mimi nafikiria unasema hata huyu Gachungwa sasa nimejielewa. Hata yeye nimemuondoa. Sasa unatuambia turudi bado Gachungwa, ai hapana. Na huyu Gachungwa ndiye alikuwa anataka kuwa mtoto wangu, bado tukae na yeye. Hapana.
naona hamunielewi, na kwa sababu hamunielewi hatuwezi kushikana.
Hata hatuwezi tukakuelewa hiyo. Hapana.
Kwa sababu sasa naona tukiongea hamunielewi, hamushiki vile nawaambia.
Hapana. Hapana, siwezi nikaelewa hiyo.
Dad, mimi, okay, let me say this.
Sasa mtafanya hata na nilikuwa yale mambo nimeyaondoa, sasa mnanirudisha.
Mimi kurudi nitarudi. Dad, yeah. Dad,
Haujaondoa kwa sababu Gachungwa bado yuko.
kurudi nitarudi, dad.
Unataka kusema umeondoa ape aje?
Kurudi nitarudi kwa nyumba.
Ai.
Kurudi pia mama
Sana mpaka nasikia kama niko na pressure.
Asante.
Tutarudi sisi wote, hatujakataa, sote tutarudi, ila huyo mwanamke asikuwe kwa hiyo nyumba tukirudi.
Tarudi. Basi leo sasa hiyo tunaelewana.
Na pia tukirudi nimpate Derek nyumbani na nimpate Brenda nyumbani. Hivyo tu, hiyo tu ndo ombi.
Hakuna shida.
So mzee, umekubaliana na hilo?
Nimekubaliana na hiyo.
Ujue mzee, huyu ni mwanao, lakini huyu ni mke wako. Wanasema huwezi penda mayai na ukose kupenda kuku, si ni kweli? Hiyo kuku ndo ilitaga hiyo mayai, si ni kweli? Kwa hivyo siku zote wanasema mwanamke ni kama mtoto mdogo, hata kama miaka zimepita. Tafuta namna ya kuongelesha mama na yule mwingine muondoe katika picture, then you'll see how beautiful your wife will be in that room. Okay? Mimi hiyo tu ndo advice naweza kupea, maana mwanao ako hapa, wanao wengine wanahitajika. Kama mtanikubalia nikuje ni sawa, wakati mtakuwa mnarudiana, maana watu wengi wakati wanarudiana wanasemanga mimi ndo nilikuwa nawaachanisha, lakini furaha yangu ni kuona mkiwa pamoja. Hiyo tu ndio furaha yangu. Mama, pia wewe take your time, think about it. Don't make a mistake yenye maybe it might cost you a lot. Okay, Joy, you came all the way and mi husema if your dad can take hizo masaa maybe ama hizo madakika ama hizo masiku, labda the way you walked out yesterday crying, I can still see you are in the same outfit. I don't know why, and I've never
I never went home. I slept in a hotel room.
Okay, you see, all those, it's because of the problems that let me say that this is normal kwa life. Okay, temptation are there even in the Bible, and I can remember kuna maombi ambayo Mungu anasema nipunguzie majaribio, usikubali tujaribiwe sana. Kwa hivyo just put your family in prayers and believe in God and everything will work out just with time. Just know that God's time is always the best. Si ni kweli? Just one word before I close up my camera. Maybe kama mtabaki mkiongea ya ndani ni waruhusu pia, kwa sababu not everything is supposed to be exposed. Do you have anything else you think ama you feel you can maybe tell your dad or your mama or anyone who is watching you?
I don't think I have anything to say. All I wanted to say has been said. All I can plead from my dad is, because he has the authority in his hands, what I want is my family to go back the way it was before. I want all these scandals, all these numerous things going on to end. And I want us to go back to the way we were so that I can also go back and continue with my business. And I also want to leave my family in one piece as I go. I don't want to go knowing that my family is crushed and scattered all over. My mom, my dad, my brother, my sister, all of them. I want to leave them in one piece, in our home, our own home, where we were born and brought up in. And all that depends on my dad's decisions. So what I plead is for him to make wise decisions and make sure that everything he says won't affect anything that he's built all these years.
Mzee, nafikiri wewe mwenyewe umesikia kutoka kwa mwanao, labda unaweza kumjibu kile ambacho utaona utaweza mjibu, na uache mzee, uache mama hapa na kitu moja ambacho labda hata kama labda hata kuja kwa nyumba saa hizi, lakini akibaki peke yake atakifikiria kweli mzee aliniambia hivi na hivi.
Nataka kuambia arudi nyumbani.
Yes.
Na ninampenda.
Na mama na msichana vile amesema vile.
Na msichana wangu wote ninawapenda, warudi nyumbani.
Okay. That's nice.
Yeah.
Mama, sitaki nikufungie nje pia, kama kuna kitu una feel unaweza kasema. Pia ni vizuri pale watazamaji na watu wengi wanasikiliza. Hebu sema.
Hivyo amesema nitafikiria.
Hiyo unasema utafikiria.
Nitafikiria.
Yes, my people, for now, this is the most emotional part in this scene, maybe we call it that way. But I really appreciate, I might call it reunion because it is a step. They say a single step. A journey of a million miles starts with a single step. So, you can see the step is there. So, it's up to sisi wenyewe kujituma pengine, ila kama unaomba usisite, zidi kuwapeleka mbele na uzidi kuwabariki, maana you never know. Let me just say that today is them, tomorrow it might be you. So be blessed wherever you are. Kama usiku, lala salama, kama ni mchana basi shinda salama. Asante.